Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia hapa tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuona ile video ya kwake Diamond Platnumz ambayo bwana kaweza kuiposti akiwauliza wanawake ambao sasa hivi wanajifanya kumpenda sana kwa dhati. Anawauliza wanawake kwamba je, angelikuwa katika muonekano huu ambao yupo nao hapo. Ameposti video ambayo ilikuwa ni kutoka katika scene mbalimbali ambazo zilitumika mule katika wimbo wake wa Zuena kutengeneza ile video ya Zuena. So ameposti hapo katika muonekano huo, alafu na kusema kwamba je, angelikuwa katika muonekano huo, wanawake ambao sasa hivi wanajifanya wanampenda kwa dhati, je, wangelimpenda? Wangelimpenda? Sasa Mwijaku hapa ameona bwana hiyo video na akaamua kuja hapa na kumchana Diamond Platnumz kitu gani ambacho angemfanyia right kama angelikuwa katika muonekano huo. Diamond Platnumz ameposti hapa video, nadhani tuziangalie hapo.
Madada zangu mnaojifanya mnanipenda, eti mnanifia, yaani nyinyi mnajifanya nyinyi hakuwahi mtu yote kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Latifa, kuliko anavyonipenda Mama Nasibu. Nauliza, mngenikuta kwenye hali hii mngenipenda? Nauliza, laiti kama mngenikuta nipo kwenye hali hii unaoniona hapa sasa, mngenipenda na kusikia maneno hayo? Wanaume, tafuteni hela ndugu zangu. Sio hivyo bwana, kijuso mbaya. Sasa una Samboi. Jamani, tafuteni hela.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Diamond Platnumz akaja akasema, mimi ni ndugu yenu jamani, niambieni ukweli. Akaweka emoji ya kucheka, je, mngelinipenda? Romy Jons akaja akasema hata wasingelikujua mdogo wangu, wangeendelea tu na mambo yao mengine tofauti tofauti. Juma Jux akaja kuweka emoji ya kucheka kweli. Huyu akaja akasema Jux, ngoja nijibie hapa kwa Jux, labda naenda na wewe, huenda na wewe itakufikia. Moja, uhalisia wa kibinadamu ni huu. Moja, mazuri yako yapo ila yataonekana ukiwa umekufa au ukiwa star. Lakini mbili, vitu vingine ni natural. Bado hata ungelikuwa na hali hiyo hiyo, ungelipata watu wa kuendana na wewe. Lakini tatu, hata Zari the Boss Lady pia usingempata light kama ungelikuwa katika muonekano huo. Miradi hayo akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Miradi hayo unacheka nini? We mwenyewe unapenda we mwenyewe unapendwa. Anasema TV umezikimbia, umetuachia watangazaji wengine. Mwijaku akaja akasema kwamba na kama ungependwa basi ujue ungelikuwa unatumika kama msukure tu. Lakini ameandika mzukule. Anasema ungependwa, usingependwa kabisa Mwambino. Huyu akaja akasema we Mwijaku, we mwenyewe una miguu kama ya sokwe. Mtu huyo demu wako ulimroga sio bure, maana sura yako tu yenyewe inatisha. Mwingine akaja akasema Mwijaku ni WEMA tu ndo alikubali kumpenda, wengine wote walimtamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku leo umeongea point kabisa mwana, kwa sababu kwamba Mwijaku kumbe Mwambino ndo huyo. Mwingine akaja akasema Mwijaku na machawa wasingekupenda pia kama watu wakina Mwijaku hawa. Mwingine akaja akasema lakini Wema Sepetu wangu kipenzi alimpenda hivyo hivyo, sema maisha haya bwana basi tu. Kwa sababu kwamba Mwijaku, yani Mwijaku umeshindikana, yani kaka yako kakufanyia nini? Lakini mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema yani Mwijaku bwana, ungelikuwa huko South Africa ningekwisha kukua na gun. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku, masuala ya kumuita Simba Mwambino unakera mashabiki. Mi binafsi nakereka sana ukimuita Mwambino. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani hapo tu unataka pesa kweli wewe ndo chawa. Aristotle akaja akaweka moja ya kucheka. Sheta akaja akasema hera hizi eti umekuwa handsome bwana kaa. Huyu akaja akasema kwamba Sheta, hebu mwache mdogo wetu bwana handsome boy. Arrest Cosmetics akaja akasema kwamba umesema yote ila Wema Sepetu alikupenda na wala hauko naye. Maisha haya bwana.
Rest amemwambia hivyo, yakaja akasema Rest, tabia haijifichi, sometimes msiwalaumu wanawake. Mara ngapi Diamond Platnumz alishawahi kueleza jinsi alivyokuwa anampenda Wema Sepetu, ila si mwanamke wa anayejitambua. Mpaka sasa anazeeka, lakini bado akili yake haijamkaa sawa. Wanaume pia si wajinga, acheni kujitirisha huruma. Huyo Wema wenu mwenyewe akili zero. Unaona bwana, Wema kwamba akili zero. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu alikupenda, huna kitu, usisahau hilo. Watu hapa wamemuongelea sana Wema Sepetu bwana. Huyu mwingine akaja akasema Diamond Platnumz kaanza kupiga hela kuanzia hiti ya kwanza nenda kamwambie. Kwa hiyo hata Wema Sepetu hakumpenda akiwa debe tupu. Jamaa alikuwa tayari ana jina. Mwingine akaja akasema yani dada hata hapo ni mzuri kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Rest umeongea ukweli, Wema Sepetu alimpenda wakati Diamond Platnumz akiwa ni wa kawaida sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba si kweli, naye alikuwa anaangalia mwenye jina na pesa, mbona alicheat kama alikuwa na mapenzi ya dhati basi. Kama alikuwa na mapenzi ya dhati basi. Anasema wacheni kumpa sifa si zake huyo mdangaji arofirisika, mwacheni aendelee kurequest Uber. Mwingine pia akaja akasema Wema Sepetu alimpenda kwa jamaa alishaanza kuwa na harufu ya mgodi tayari. Maybe kama angeenda kumchukua mtaani jamaa kipindi anauza karanga na mifuko ya rambo, hapo tungesema alipendwa tangia hana kitu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ulikuwa kwenye moyo wa Wema Sepetu, yani unavyomsemeaga mtu, anasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kabla ya Wema kulikuwa na Hawa, tena Hawa alimpenda wakati hata nenda kamwambie haijarekodiwa. Kwa sababu kwamba Wema alimpenda wakati jamaa akashatoa hit song Mbagara, na nenda kamwambie. Kwa sababu kwamba umesema ukweli dadangu, na mwenye mapenzi ya kweli angalii pesa yako, mapenzi si pesa kaka yetu wewe. Wema Sepetu alikupenda sana, hakukupenda kwa ajili ya pesa zako. Waliokupenda kwa ajili ya pesa zako na wajua mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba Resti, kipindi Wema Sepetu anampenda alikuwa nazo, na tena alikuwa maarufu tayari ulikuwa umeshaanza. Mwingine pia akaja akasema mwanamke aliyempenda kutoka chini ni Hawa, nitarejea tu. Hao wengine wote wamemkuta ni star tayari, ana hits 3 na tuzo kibao, hamna kumbukumbu nyie nyote. Mwingine akaja akasema kwamba alipendwa kipindi mdomo wake unaitwa domo, leo anaitwa Lips Denda, mbona akuthamini? Anasema kwamba tunampenda sababu ya kazi zake, asituchoshe. Mwingine akaja akasema kwamba sasa Wema Sepetu si huwa anapenda kutoka na watu walio shine. Na kipindi Monde anatoka na Wema Sepetu na kipindi Monde anatoka Wema Sepetu ndo akamdandia. Wema Sepetu alimpenda Diamond Platnumz kipindi tayari amesha shine. Anasema kwamba labda useme Hawa nitarejea.